Habari wapendwa pioneers, ni matarajio yangu ya dhati mtakuwa mnaendelea vizuri, na kama kuna ambao wanaopitia changamoto za hapa na pale, changamoto za kimaisha, basi na kuombeeni kwa Mwenyezi Mungu aweze kukuondoshea changamoto hizo ili muweze kurejea katika shughuli zenu za kila siku na kwa furaha. Ndugu zangu, siku ya jana kumeweza kutokea taarifa kuu mbili katika programu yetu ya Pi Network. Tumeletewa katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza imekuja taarifa kuhusiana na wale ambao tumekuwa tukiwaunganisha, yaani referral team, lakini eneo la pili ni kwenye dashboard yetu. Sasa naomba tuanze na hili la kwanza kabisa kuja kabla ya dashboard kuweza kubadilika. Ukiingia kwenye kipengele cha wale referral, wale watu ambao uliowaunganisha, utakutana na huu ujumbe. Lakini vivyo hivyo kama umekwenda kwa mtu ambaye huwa na utaratibu kila anapokuwa amefanya mining anakwenda kuwakumbusha wale referral team kuweza ku increase ile transferable balance, yani kuongeza kiwango cha sarafu ambazo zinazoweza zikahama. Ukiingia huko utakutana na huu ujumbe. Ujumbe pale katika kichwa cha habari, mfano ukiwa umeingia kwa wale watu ambao uliowaalika wewe, imeandika kwamba you are at risk of losing Pi, upo katika hatari ya kupoteza Pi. Kwa nini upo katika hatari ya kupoteza Pi? Hapa ni kwamba katika taarifa walizozitoa tukiwa tumeingia mwaka 2024, kuna sehemu walionyesha kwamba kuna bonus from contribution, nafikiri kama nitakuwa sijasahau. Sasa hii bonus from contribution hii inatokana na ule uchangiaji wa vile ambavyo mimi ninapokuwa niko online nikiwa niko nachimba na yule referral team wangu akiwa anachimba, kiwango changu mimi kitaongezeka cha uchimbaji. Sasa tuchukulie mfano nikiwa nina watu ambao labda nina watu 10, lakini katika wale watu 10 ambao ni referral team wangu, wakati ninapokuwa ninachimba wakawepo watu watano, hao wengine watano wakawa hawapo, bonus nitakayokuwa ninaipata mimi, ambayo ndio hii tunaonekana kwamba tunakwenda kuipoteza, ni ya wale watu watano watakaokuwa wako active na sio wale ambao wako inactive. Sawa. Sasa hapa kutokana na kipengele hiko imekuja kuonekana kabisa kwamba tuko katika hatari ya kuweza kupoteza sarafu. Kwa nini? Ni kwa sababu ule uchangiaji wao walioweza kutuchangia na ukafanya sarafu zetu zikaongezeka kwa speed, kwa sababu walikuwa online, hawa watu wanakwenda kupoteza sarafu zao. Sasa kwa sababu wanakwenda kupoteza sarafu zao, haitohesabiwa tu zile ambazo walizokuwa wanahitaji kupokea, ila zitahesabiwa mpaka zile za uchimbaji ambazo walizoweza kuwachangia watu wao. Hapa ndipo ambapo tunakwenda kukutana na kipengele ambacho watakileta maalum. Nafikiri nimekuwa nikikielezea sana baada ya siku kuwa zimepita, kinaitwa forfeited, ambacho kipengele cha forfeited kitakuja kukaa mbele ya migration. Yani kutakuwa kuna unverified, haya kuna transferable na kuna migration, mbele forfeited. Hapa kipengele cha forfeited au program ya forfeited inakwenda kuletwa maalum au rasmi katika dashboard zetu ili kutuonyesha kile ambacho tulichoweza kukipoteza kutoka kwa hao wale watu ambao tuliowasajili. Sasa basi, kwanza ifahamike hapa wametupa siku 21 za kuonyesha kwamba hawa watu wanakwenda kupoteza. Katika zile siku 21 walizotupatia, hii ukibonyeza pale, hii inakwenda kuonyesha watu wa namna mbili. Mfano, ukibonyeza pale kwenye referral team, ukikuta ule ujumbe ambao umesema kwamba you are at risk of losing Pi, pale chini kuna eneo la kubonyeza kwamba kama kutuma ujumbe. Ukibonyeza pale itakuletea taarifa za wale watu wote ambao wako katika hatari ya kupoteza. Hapa kuna watu wa namna mbili. Mmoja ni mtu ambaye wakati ulivyomsajili ulimsajili tu ili mradi kuingia kwenye mradi, lakini hukuhakikisha kumkamilishia mainnet checklist kuanzia namba 1 mpaka namba 7. Sorry, mpaka namba 6. Wewe ulimsajili tu ukaacha kumjazia ule mlango wetu wa mainnet checklist kuanzia namba 1 mpaka namba 6. Kwa nini sijasemea namba 7? Namba 7 inakuja kwenye hatua ya pili. Kwa hiyo hapa hatua ya kwanza ni watu ambao tuliowasajili na hatukuwakamilishia kwenye mainnet checklist namba 1 mpaka namba 7. Lakini tunakuja kwenye kipengele namba 2 au watu wa namna mbili. Hawa watu wa namna wa eneo la pili ni wale watu ambao tuliowasajili lakini pia wakawa wamepewa mwaliko wa KYC na hawakuweza kuukamilisha. Hiyo ni kwa matakwa yao sasa. Kwa hiyo kama alipewa mwaliko na ameendelea kuukumbatia mpaka sasa hajaweza kuukamilisha, huyu mtu utamkuta pale, na ndio maana ukibonyeza pale kwenye referral team wako, kama una watu 10 hauwezi ukakuta kwamba wote wameorodheshwa pale. Hapana, wale ambao tayari waisha submit KYC hawataonekana, na hata kama kuna watu ambao hawaja submit KYC lakini kwa sababu tu wamekamilisha mainnet checklist, wamejaza kuanzia namba 1 mpaka namba 6, wakiwa wako wanasubiria KYC, hapo hautoweza kuwakuta. Marhaba. Kwa hiyo katika kipengele hiki kinatuonyesha kwamba wamelengwa watu wa namna mbili, na hao watu wa namna mbili, kipengele namba 1 kwa maana kwamba mtu ambaye hajakamilisha mainnet checklist kwamba namba 1 mpaka namba 6, hapa imemjumuisha mpaka mtu ambaye hata kama hachimbi, hata kama tangu ulivyomsajili hakuweza kuchimba, naye atakuwa ameorodheshwa huko kwa sababu tu hajawa na sifa ya kuweza kupata KYC na hajajaza taarifa zake namba 1 mpaka namba 6. Kwa hiyo hapa imewaorodhesha wote. Kwa hiyo zile sarafu ambazo ulizoweza kuzipata, mfano kuna wale ambao ni wavivu wavivu tumewasajili leo, anabonyeza inapita wiki 3 anabonyeza tena mara moja. Kila ambapo alihusika kuchangia ongezeko lako lile, unaweza ukajikuta kwamba kutokana na ule uvivu wake aliweza kusaidia kupatikana tuchukulie mfano labda sarafu 2. Yule yule mvivu zile 2 ambazo alizokuwa amekwisha kuchangia, kwa sababu tu hazijaruhusiwa kuweza kuhama, utakatwa, yani zitaondolewa zile. Kwa nini? Kwa sababu sarafu zinazokuwa ziko kwenye unverified zile hazijathibitishwa. Uthibitisho wake unakuja kukamilikaje? Ni baada ya mtu kuwa amesubmit KYC. Kwa hiyo pale zinakuwa ziko tayari kusubiria kwamba migration ikitokea, kwa kuwa zimeshathibitishwa za huyu mtu ambaye uliyemsajili na akaweza kuhakikisha ana submit KYC, Pale zitakuwa zimehakikiwa au zimethibitishwa kuweza kuhama. Kwa hiyo ikitokea migration, basi itachotwa fungu kutoka kwenye unverified zije kuongezeka hapa kwenye transferable bila wewe kujua, na zitatoka pale na kuweza kuhama kwenda kwenye migration. Kwa hiyo kipengele cha unverified tunakitazamia kwenda kupungua sarafu ambazo zilizokuwepo hapo kutokana na hawa watu ambao sarafu zao hazijawa verified na tayari mfumo unakwenda kuwaondoa, unakwenda kuwachukulia sarafu ambazo walizojiwekea hapo, na baadaye hata huku kwetu sisi ambao tuliwaunganisha zitakwenda kuondoka. Nafikiri hapo kwenye kipengele cha you are at risk of losing Pi nitakuwa nimeeleweka. Nije kwenye dashboard. Jana tumeletewa dashboard yetu ambayo kichwa cha habari kimeandikwa kwamba take required action to resolve tentative KYC. Yaani ni maana yake ni kwamba uchukue sababu au ufanye sababu au matendo ambayo yanayotakiwa ili kuweza kutatua changamoto ya tentative KYC. Sasa katika dashboard yetu wameonyesha kwamba kuna mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Mkono wa kulia wameandika kwamba kuna mainnet checklist na mkono wa kushoto wameandika kuna KYC app. Sasa hapa wanachokuwa wanahitaji ni nini? Ni kwamba kuna watu ambao huenda tentative, wamekuwa wapo katika tentative KYC kutokana na kwamba kuna vipengele ambavyo hawajavikamilisha, hivyo wamewekwa kuwa chini ya uangalizi au matazamio. Kwa hiyo ili kuweza kuondoa changamoto hiyo au kutatua changamoto hiyo, ni lazima uchukue hatua hizi kuu mbili. Hatua ya kwanza ni lazima ubonyeze kulia kwako kwenye mainnet checklist ili mwenyewe uende ukajikague kuangalia kwamba kuanzia namba 1 kwenye mainnet checklist mpaka namba 9 kuna usalama. Hii haimuhusu mtu ambaye hajapata mwaliko. Hii inamhusu mtu ambaye ameshapata mwaliko na tayari amesha submit KYC yake. Kwa hiyo huyu ameonekana kwamba yuko katika muda ambao ni wa matazamio au anasubiria sana bila mafanikio. Kwa ni lazima achukue sababu za makusudi au sababu madhubuti za kuhakikisha anatatua changamoto yake ya kuwepo katika kipengele hicho cha tentative KYC. Hivyo unapaswa ubonyeze mkono wako wa kulia kwenye dashboard palipoandikwa Mainnet Checklist ili mwenyewe ukajikague kipengele namba 1 mpaka namba 9 viko salama. Ukikuta kwamba viko salama sawa, au ukikuta kwamba haviko salama, angalia kipengele ambacho unahisi ndio kinachokukwamisha ili kuweza kukitatua. Sasa changamoto imekuwa inakuja inawakuta mfano watu ambao walioweza kuweka vipengele ambavyo, mfano kwenye kipengele namba 7 mtu amejaza KYC yake lakini amepitia changamoto ya majina kuwa tofauti, na mwingine amepitia changamoto ya kujaza taarifa ambazo sio stahiki. Mfano nimepata taarifa kuna rafiki yangu mmoja, yani kuna pioneer mmoja ambaye alisema kwamba yani yeye hakuwa na kitambulisho chochote, lakini ilipofika ishu ya kwenda kujaza KYC alienda kwenye kipengele cha pasipoti. Pale kwenye kipengele cha pasipoti akabonyeza kwamba yeye ndo ana kitambulisho hicho, yani akabonyeza akiwa anajua kwamba pasipoti ni vile atakavyojichukua selfie. Kwa hiyo sehemu ya kipengele cha pasipoti yeye akawa anajipiga ile liveness, akajitandika picha, akajitandika picha, akatuma. Kwa hiyo pale imeonyesha kwamba KYC yake iko haijawa approved. Sasa pale ikiwa haiko approved, unaweza ukakuta kipengele namba 8 kikawa ni chenye kusubiria, wanasubiria majibu ya validator. Sasa hapo unaweza ukakuta kwamba kama ni kipengele namba 8 na kikakuonyesha kwamba kipo kinasubiria majibu ya validator, inabidi uwe mpole.
Lakini kama utakuta kipengele namba 8 kimeandika pale, labda kuna ka X kekundu, alafu juu ameandika kwamba in review, hakikisha unashuka chini ya pale kwenye in review, kutakuwa kuna kaalama kale kakubwa kuliko tulijifunza shule. Ukikunja kiwiko chako cha mkono wa kulia, hiyo ni kubwa kuliko, kiwiko cha mkono wa kushoto ndogo kuliko. Sawa? Au wale ambao mmeshazoea Kiingereza kwamba greater than na less than. Sasa hakikisha unakwenda kugusa kale kaalama ka V. Ukibonyeza pale juu palipoandikwa in review, itakurudisha kwenda kukuonyesha kwamba taarifa yako ya KYC haijawa approved. Lakini ukikuta kwamba imekuonyesha pale chini kuna eneo la kale ka alama ka V, gusa kale ka alama ka V, kale katakupeleka moja kwa moja sehemu ambayo unatakiwa ufanye marekebisho yako wewe. Kule utakuta kwamba labda ni kitambulisho uweze kurudia au ni picha ile ya liveness. Kwa hiyo pale unakwenda ku resubmit, kutuma tena maombi kwa mara ya pili. Hakikisheni ndugu zangu, haya yote ambayo mtakayotaka kuyafanya kama sehemu ya maboresho au kutuma kwa mara ya pili, yahakikisheni mnayafanya kwenye mwanga wa kutosha ambao hautoweza kuleta pingamizi kwenu nyie ili kuweza kukamilisha hilo. Kwa hiyo hapo kwenye kipengele cha Mainnet checklist mkono wa kulia, nafikiri nitakuwa pia nimeeleweka. Sasa kuna kipengele kipo mkono wa kushoto kimeandikwa KYC apps. Hapo kwenye KYC apps lengo ni kutaka nini? Kwamba baada ya kuwa umejiridhisha huku labda umekaa vizuri kuanzia namba 1 mpaka namba 9, basi unapaswa kubonyeza kipengele cha mkono wa kushoto, maana kila jambo linakwenda kwa utaratibu. Usianze kukimbilia hapo kwenye KYC apps. Ukibonyeza hapo haiendi kusolve chochote. Bonyeza kwanza kipengele cha Mainnet checklist mkono wa kulia, ili kwanza mwenyewe ujihakiki na uwe umejiridhisha kwamba bwana, sawa, mimi hapa niko sawa. Sasa ndio unakuja kubonyeza huku kwenye KYC apps. Kwa nini tunakuja kubonyeza huku? Ni kwa sababu hiki kipengele kimewekwa hivyo ni maalum kwa maana ya kwamba wakati ukibonyeza hapo, ikiwa inazunguka inapeleka taarifa kule kwenye mfumo, kwa maana ya kuwa chini ya core team, inazunguka inaonyesha kwamba fulani ana search. Kwa hiyo hii inaweza ikamfanya mtu ambaye akiwa amebonyeza hapo, wakati ikiwa inazunguka, inaweza ikaleta taarifa na kuonyesha kwamba tayari umepass KYC yako. Kwa hiyo ni vema sana usianzie mkono wako wa kushoto kubonyeza hapo, anza kwanza kujikagua mkono wa kulia kwenye Mainnet checklist, ndipo uje kipengele cha kushoto hapo kwenye dashboard yetu kimechoandikwa KYC app, yani APP. Nafikiri kwa kufikia hapa naweza nikawa nimeeleweka, lakini vivyo hivyo ni kuombeni ndugu zangu, hakikisheni mnachukua sababu za makusudi ili kuweza kukamilisha haya, kwa sababu usipokamilisha yale ambayo ni matazamio waliokuwa wakitutazamisha yatakwenda kutokea. Nikutakieni kila laheri na Mungu atubariki sote kwa pamoja tuweze kufikia kule ambako ni sehemu ya ndoto ya kila pioneer. Mungu ibariki Tanzania, Mungu tubariki pioneers wote. Asante.